Jamani, mimi kwa majina naitwa Lazaro Matias Mote na nimekutana na Brother Rasco, amenikuta kwenye mazingira magumu sana. Alivyokuta kwenye mazingira magumu, kuna brother nilikuwa naishi naye anaitwa Saleh. Kwa hiyo Rasco ndo ameniokotea hapo. Baada ya kusema yule jamaa, huyu jamaa anajua kuimba, lakini Rasco mwenyewe kanisaidia vitu vingi sana. Unajua akanipangishia geto, huku amenunulia redio, huku amenunulia simu, huku na kule tunapigizana makelele, nenda kaoge, nenda kafue. Alikuwa ananisaidia vitu vingi sana na kumpendezesha, anampendezesha. Sasa ikaenda ikaenda ikaenda. Sasa juzi kati hapa, jinsi tunavyozidi kujirekodi clip nyingi, baba mdogo akawa kule anaona. Kwa hiyo alivyoona vile tukazozana, acheni hiyo kazi, unamdhalilisha sijui nini. Rasco akasemaje, jamani, mimi nafanya hii kazi na kumtegemea Mwenyezi Mungu na pia na kuomba dua tupate hela, tutoke kwenye hali ngumu tuelekee kwenye hela. Sasa tukaenda kwa baba mzazi. Baba mzazi hana shida, tukashuka. Kushuka jana tukaenda kwa baba mdogo. Kwenda kwa baba mdogo kule tukaenda kukaa. Kukaa kule kwa baba mdogo akaja na mwenzie. Kuja na mwenzie akasema Rasco ni mbishi, Rasco hamsikilizi mtu akiongea, Rasco anakula hela mwenyewe, Rasco sijui anamdhalilisha huyu. Rasco sasa akamwambiaje, baba, sisi tunafanya hivi vitu, kwa kutegemea kwamba tutapata hela huko mbeleni, kwa sababu huyu brother amekaa naye kama miaka miwili, miaka miwili kamili. Miaka miwili. Sasa kukaa ile miaka miwili, wakawa wazazi wanaona sisi, yeye Rasco anapata hela, kumbe hapati mtu wa watu hapati chochote. Sasa ndo hivyo tumeachana mimi na Rasco. Jamani, kama kuna atakayejitokeza anibebe, basi itakuwa jambo zuri, itakuwa jambo jema kabisa. Lakini mimi ninachosema, mimi na Rasco tumeachana kabisa, yani tumetenganishwa. Mimi na Rasco tumetenganishwa kabisa, yani tumetenganishwa kwamba wewe fanya maisha yako, fanya.